Tangi limekuwa kadiri uchao halitoshelezi mahitaji na kupelekea kuwa na mgao mwingi wa maji kwa wananchi, kwa sababu Kiwani yenyewe vijiji vyake vimekuwa scattered, yani viko mbali mbali. Sasa kwa kuona hilo, tukasema kupitia fedha hizi za Ahueni Uviko tujenge tangi na tuongeze visima. Kiwani kwa ujumla ina wakazi wapatao 9342 kwa sensa ya mwaka jana. Tumejenga tangi hili la lita milioni 1 kwenye mnara wa mita 10 kama tunavyoona, na takriban limetumia bilioni 1.1. Lakini tuna visima viwili vikongwe, lakini tumeongeza kisima cha tatu, ambapo visima viwili vile kila kimoja kinatoa wastani wa lita 25,000 kwa saa, na kisima cha tatu hivyo hivyo kinatoa lita 25,000 kwa saa. Visima vyetu vyote vitatu, kimoja kina mita 75, kimoja kina mita 81 na hicho kipya kina mita 63.
Ziara hii ya siku tatu imekuwa ya manufaa makubwa sana. Kama alivyosema mkurugenzi Enoch, kwa jinsi mnavyojenga miundombinu ya maji kwa kweli ni mizuri sana, ni jambo la kujifunza kwetu. Lakini kingine tumeona jinsi gani ambavyo wananchi wanafurahia huduma, ni kitu cha msingi sana. Ukiona wananchi anatoa feedback ya kwamba amefurahi, hapo kabla kulikuwa na nini, maana hajalazimishwa wala hajaambiwa aongee hivyo, unamuona kabisa anaongea kutoka ndani ya wanasema toka kilindi cha moyo wake. Hii inafurahisha sana, na kwa kweli Mungu atawabariki kwa kazi nzuri mnayoifanya kuwapatia wananchi wa Zanzibar maji safi na salama. Mtufikishie shukrani zetu za dhati kwa uongozi wa wizara. Hasa Mheshimiwa Waziri kwa kweli ametuheshimu sana mpaka nilikuwa naogopa wakati fulani. Yaani kote huko tunazunguka naye na nini, lakini ni ile dhamira ya dhati moja ya kuhakikisha kwamba mashirikiano haya yanakuwa na nguvu. Lakini la pili, nimeona jinsi anavyohangaika kuhakikisha hii miradi inakamilika. Lakini vile vile najua kabisa katibu mkuu angependa sana kuwa nasi, ila amebanwa. Kwa kweli tunamshukuru sana, lakini na naibu katibu mkuu tumekuwa naye kweli, tumefarijika na tumejiona kwamba tumethaminika kwa hali hiyo. Lakini next time basi afisa mdhamini na wewe unakaribishwa kuja.
Ya Maji, Nishati na Madini tunafanya mashirikiano na taasisi hizo ama wizara zote hizo tatu, nishati kwa namna yake, madini kwa namna yake na maji kwa namna yake. Lakini pia toka nimeingia Wizara ya Maji, yani hii sijui secretariat yake au vipi, lakini yani wako mstari wa mbele sana, na hilo nashukuru, na tutazidi kuchukua juhudi kuendeleza ushirikiano huu, lakini pia na mawizara mengine ambayo yamo ndani katika sekta yetu tutaendelea kushirikiana nao vile vile kuhakikisha kwamba tija inapatikana kama ambavyo viongozi wetu waliazimia. Wao walikuwa na maono ya mbali zaidi mpaka wakataka mashirikiano haya ambayo sasa yanatunufaisha.